Yes bana, sote tunafahamu kuhusiana na wimbi la ubakaji na ulawiti ambalo linaendelea kupigiwa kelele kila itwapo leo, na ni miongoni mwa tabia ambazo zinakiuka miiko na maadili ya taifa la Tanzania, na kama taifa tumeendelea kukemea na kupinga vikali vitendo vya namna hiyo. Sasa moja ya tukio ambalo limezua gumzo hususan kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hukumu ambayo imetolewa na mahakama kufuatia mwanafunzi wa kidato cha tatu aliyefahamika kwa jina la Hija Hamadi mwenye umri wa miaka 16 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Nyanjagati, wilaya Kibiti mkoa kipolisi Rufiji, ambaye yeye bana amehukumiwa adhabu ya kuchapwa viboko 12 kwenye makalio mbele ya mahakama kwa kosa la kumbaka na kumlawiti mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 12 ambaye jina lake limehifadhiwa. Sasa mahakama hiyo imeamuru mshtakiwa huyo kumlipa muhanga fidia ya shilingi 500,000 kwa madhara ambayo amemsababishia mwanafunzi huyo ambaye jina lake limehifadhiwa. Lakini pia mahakama imesema mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kati ya mwezi wa 8 mwaka 2023, kwa maana kwamba mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11 katika kijiji cha Nyanjati wilaya ya Kibiti. Sasa ni miongoni mwa matukio ambayo yameibua hisia mseto hususan kwa watu ambao wamekuwa wakipinga vikali matukio kama haya na kudai kuwa pengine kwa namna moja ama nyingine tukio la namna hiyo ni tukio ambalo lilipaswa kutolewa adhabu kubwa, na ni kama vile familia imehonga pesa ili mtoto wao aweze kupewa adhabu fupi. So watu wamekuwa na maoni mbalimbali mara baada ya kuposti taarifa hiyo kwenye peji yetu ya Instagram, tunapatikana kama Manara TV, ambapo watu wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti, huku wengine wakienda mbali zaidi wakikemea vitendo vya namna hiyo na wakilinganisha na kila ambacho kinaendelea kwa msanii wa hip hop kutokea nchini Marekani. Hapa namzungumzia rapper Diddy, na kudai kuwa wengine wameenda kusema kwamba hatutaki udidi kwa hapa Tanzania, kwa maana kwamba hivi vitendo vya namna hiyo havitakiwi kwa hapa Tanzania. Lakini pia ni vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kukemewa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kutokana na ukatili ambao umekuwa ukiendelea. Tumekuwa tukishuhudia siku za hivi karibuni matukio namna hiyo yamekuwa yakitokea, wengine akimbaka mtoto mdogo. Yapi maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kimetokea?